Thaniyan, pili, zawali al-asabiyya, kuondoa kitu kinaitwa asabia. Twende twende, wewe ndio imamu. Zawali al-asabiyya, kuondoa kitu kinaitwa asabia. Nini asabia? Almaqsudu bil asabia, makusudio ya neno asabia nini? Atanasuru bil haqqi wal batili, kusaidiana watu katika haki na batili. Akifanya haki wamsaidia, akifanya batili wamsaidia, maana mwenzio, nduguyo, mudhehebu moja, mwatoka nchi moja, mwatoka shehia moja, kwa hiyo atakalofanya lolote unamsaidia. Hii ndo asabia. Jamii ikiishi kwa misingi hii, hiyo jamii itafanya mambo makubwa ya batili. Jamii hiyo itadhulumu, jamii hiyo itadhalilishana, jamii hiyo itavurugana, amani katika jamii hiyo itakuwa haipo. Inawezekana wakapata amani baadhi ya watu, lakini wengine wakakosa amani, wakadhalilishwa. Ili iondoke asabia, basi mnusuru ndugu yako katika haki, katika batili usimsaidie. Unsuru akhaka dhalimun wal madhlum, mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa, umsaidie. Ni vipi? Akiwa anadhulumu msaidie asidhulumu. Sawa? Amemshika mtu anamdhulumu, mwambie usimdhulumu huyu, hapa umemsaidia. Akiwa anadhulumiwa, simama naye apate haki yake, hapa umemsaidia. Sawa? Lakini ikiwa wamsaidia katika haki na batil, kwenye dhulma wamsaidia, kwenye batili wamsaidia, kwenye shirki wamsaidia, wewe unaishi kiasabia walaisa arrawabitil imaniya. Huishi katika akida wewe, huishi kwenye mafungamano ya akida wala kwenye mafungamano ya kiimani. Unaishi kwenye shirki na unaishi katika rawabiti shirkia. Sawa? Na haya ndio maisha yetu sisi Waislamu. Waislamu sisi bwana, sijui tukoje hapa. Kuna watu humu, kuna watu humu. Nikishasema mie jambo hapa, sawa, huko ataende akaambiwe nini, basi haelewi, kasema fulani humu mumo. Si kila jambo mimi napatia, msikilize na mwingine, pima yale maneno, tunaelewana? Na mna watu humu akisema mtu mwingine huko hata aseme nini hana lolote. Hayo mie simo, hadi mnielewe vizuri, mimi simo katika hilo. Nikisema ndilo, ukenda ukalitetea, basi mimi nimo. Nikisema silo, pia ukenda ukalitetea, mie simo. Unaweza ukasema sasa, kwa nini ukasema? Nasema mie si binadamu. Wewe unafikiria saa nzima karibu na dakika 20 nazungumza hapa, yote nitazungumza sawa? Haiwezekani. Ndivyo tunavyoishi. Kila watu na asabia yao wananusuriana kwa batili na haki, mpaka aseme shehe wao ndio haki, akisema mwingine sio haki. Akisema shehe wao ikiwa haki haki, ikiwa batili haki. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Acheni vikundi.
Hiyo ndo asabia. Juhudi ni ile mtu anayoifanya yeye tu, wanaofanya wengine zote si juhudi. Taalimi ni ile mtu anaifanya yeye tu, wanaofanya wengine si taalimi. Darsa ni ile mtu anaifanya yeye tu, wanaofanya wengine si darsa. Sunna ni ile mtu kashika yeye tu, wanaofanya wengine si sunna. Hii ni asabia. Sisi wote tunaishi kwenye nyumba ya iman, kwenye nyumba ya akida. Ukimwona mtu katoka kwenye nyumba ya akida, kamata mkono, rejesha. Ndio utaratibu. Tunusuriane katika haki, kwenye batili turudishane katika haki. Sawa. Wa'tasimu, wa anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Msifanye hivyo vitu. Wanasaidiana katika haki na batili, liishtiraki almutanasirina binnasabi, kwa ajili ya kushirikiana, kusaidiana kwa nasabu. Ndugu yangu, mtoto wa mjomba wangu, akishikwa tu apiga simu Anakuuliza sasa, wataka kustafu? Sasa wewe umekaa barabarani unalinda sheria eh? Apita mtoto mdogo tu na kihonda, hana leseni, hana road license, hana helmet, hana chochote, ukimgusa kwa wataka kustafu. Akuuliza mlinzi wa sheria, auliza maneno yake, wataka kustafu au na mkono anakurembea. Na ukishamjua huyu ni nani, unapiga magoti, samahani baba, na saluti utapiga kama unavyompigia kaka yake au mama yake au dada yake. Kuna mtoto mmoja alikamatwa hapo Maili 4 hapo, akamatwa mdogo tu. Watoto wengine wanapewa vitu vikubwa, wadogo sana, hawana uwezo wa kutembea barabarani. Kakamatwa. Hey, vipi we? Basi yule jamaa anataka kuchomoa funguo, ale mtoto mdogo alimkosa mkono huo. Kwanza alirudi nyuma vile, kitoto hichi. Alirudi nyuma kwanza, akamwangalia hivi, akatokea mtu kule, anambia subiri kwanza afande. Unamjua? Ah, sijui. Ah, samahani baba, haya nenda. At-tanasur bil haqqi wal batili, kusaidiana kwa haki na batili. Laqad halaka man kana qablakum, waliangamia waliopita kabla yenu. Kanu idha akhtaa sharifun tarakuhu wa idha akhtaa dhaifun aqamu lahu hadda. Akiiba dhaifu, akifanya kosa mtu dhaifu, huyo ndo usimamizi wa sheria. Akifanya kosa mtu mtukufu, huambiwa ni fulani. Hii itazaa batili nyingi, itazaa dhulma nyingi, itazaa kuto kutekelezeka sheria. Maana mtu ataogopa sasa. Hata wewe ukijikaza tu anakusomesha, unasemaje? Ah, basi nenda. Maana mbona ananiuliza unasemaje? Itakuwa huyu ndo wale. Sasa sheria itekelezeki kwa mtindo huu, hailindiki. Tutafanya mambo yatapelekea, yatatudhuru mpaka sisi wenyewe. Tunaelewana? Au nasabi au kabila au kabila moja. Ndio maana jamaa yetu yule alikuwa akigomba sana jambo hili la ukabila, kuingiza ukabila kwenye jamii. Alikuwa hataki hata kusikia.
Ukiingiza ukabila katika jamii utasababisha asabia, watu watadhulumiana. Wewe utakachofanya ni kumsaidia mtu wa kabila lako tu, mwingine una habari naye, sawa? Au sulala au kizazi au al-usra au familia. Wa kana hadha almafhumu alasabia, na imekuwa mafhumu hii ya asabia huwa shai'i inda alarabu, ilienea kwa Waarabu kabla alislamu, kabla ya Uislamu waliishi hivi. Waarabu kabla ya Uislamu waliishi hivi. Alipokuja Rasulullah akataka waondoe hivi vitu, ugomvi ulikuja hapa, warudi katika misingi ya sawasawa, wakusanyike wakae na jamii ya sawasawa, mujitamaa wao uwe mujitamaa nzuri, akida yao iwe ya sawasawa, waachane na taratibu walizokuwa nazo za kizamani. Ugomvi ukapatikana na suluhu haikupatikana, wengine walikufa wakaenda jahannam, akina Abu Lahabi, pamoja na kwamba twasikia hupunguziwa adhabu Jumatatu mpaka Jumatatu kwa kuwa alifurahi kwa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini alipokuja utume akaupinga. Basi kwa kuupinga utume akakubali uzaliwa, apunguziwa adhabu. Na sisi tunaupinga utume, twayapinga ya mtume, twawapinga wanaomfuata mtume, labda twategemea tukaadhibiwe, tuwachwe Jumatatu mpaka Jumatatu. Tumeridhika na hilo? Hapa kama pataswalishwa mtu akaisirisha bismillahi, basi aweza pigwa. Siku moja tulikwenda kuswali sehemu, tulikuwa tunakwenda harusini, tulikuwa wengi tunakwenda harusini, tukawa na shekhe wetu, tukienda sehemu moja hiyo. Sasa katika sisi ile sehemu kuna mmoja wetu anajulikanwa na wenyewe wanamjua kwamba ni mwenzao, lakini kumbe alishatoka. Na yule bwana akakosa hekima, akapitishwa kuswalisha, hakuidhihirisha bismillahi. Ilikuwa shughuli, vita ikawa kubwa. Kwa nini hakudhihirisha bismillah? Kama kwamba swala haikusihi. Wapenzi wa mtume hao wanafanya vita kwa kuwa bismillah haikudhihirishwa. Mtume wao wanayempenda hakudhihirisha na yeye. Lakini tukamwita tukamlaumu, tukamwambia ulichokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu wewe hawa unawajua msimamo yao, na nyinyi acheni majazba. Mkenda kwenye misikiti ya watu, misimamo yao ni kudhihirisha bismillahi, kwani lazima msirishe wakati utaratibu na mfumo na utaratibu wa kudhihirisha bismillahi upo? Wenzetu waache na sisi tuache, na sisi tuko hivyo hivyo. Unakwenda mahali unajua wenyewe ikifika swala ya alfajiri wanatoa kunuti, umeamua kuswali pale, umepitishwa kuswalisha, waulize jamani, mnatoa kunuti hamtoi? Ah, twatoa. Toa. Hutaki kutoa kunuti, rudi nyuma, waache waswalishe wenyewe. Zogo la nini hapo? Kutakuwa na vita. Hii misimamo imeanza mbali, tunaelewana? Kunuti imeanza tokea wakati wa masahaba. Kijana mmoja amuuliza baba yake, amwambia baba, wewe umeswali nyuma ya mtume. Aliyeswali nyuma ya mtume huwa nani? Sahabi, si ndio eh? Amwambia umeswali nyuma ya mtume wewe, ukaswali nyuma ya Abu Bakari wewe, ukaswali nyuma ya Umari wewe, ukaswali nyuma ya Uthmani na Ali. Swali langu baba, wao walikuwa wakikunuti? Maana mtoto kaona kunuti kwenye sala ya alfajiri misikiti mengine, anataka kujua. Baba mtu akamwambia, mwanangu wewe ni uzushi tu, ulianza wapi?
Sasa hizi ndo ikhtilafu ambazo takiwa tuheshimiane, waheshimu wenzio na wewe wakuheshimu. Tukiishi kwa adabu kama hizi, jamii yetu itakuwa ya salama. Tena ndo inapendeza kabisa. Akipita mtu mwingine kutuswalisha akadhihirisha bismillahi, akapita mtu mwingine akatuswalisha akaisirisha bismillahi, maana mifumo yote miwili imefanyika sawa. Ukiikuta ibada imetengenezwa, imeabudiwa na Mtume, imefanywa na Mtume kwa sample tofauti, usirudishe moja ukachukua moja, ni kosa. Haya ndio mambo yetu, ndio taratibu zetu na ndio maisha yetu. Tunagawana misikiti vita, hawa wana msikiti wao, ukigusa uchi udhu haupo, na hawa wana msikiti wao, ukigusa uchi udhu upo. Hilo tu, twagawana misikiti. Kudhihirisha bismillahi, kutokudhihirisha bismillahi, tunagawana misikiti. Hizi si adabu, wala si elimu, wala si Uislamu. Tunaelewana eh? Asabia ni kitu kimoja kibaya sana Waarabu walikuwa nacho kabla Uislamu. Fakana afradu qabilatin, ikawa mtu mmoja wa kabila fulani, yansuru ba'dhum ba'd, amnusuru mwenziwe kabila lake, fil haqi wa fil batili, katika haki na katika batili. Sawa. Liintisabihim ila qabilatin, kwa ile mnasaba tu wa kabila waliokuwa nalo, wahida, kwa sababu wana kabila moja. Wakad ankara alislamu hadhihi alasabia, Uislamu umekuja kukataa hii asabia. Wa amara binabdhiha, ukaamrisha Uislamu kutupiliwa mbali. Fakad jaa fil hadithi sharifu, imekuja kwenye hadithi sharifu anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallama, Mtume amesema laisa minna man daa ila asabia, si katika sisi anayewaita watu kwenda katika asabia. Mtu anatakiwa awaite watu kwenda katika mujitamaa na jamii ya Kiislamu, waishi kwenye nyumba moja ya imani, sio uwe kadha uwe kadha, uwe Shafiiyu, uwe Hanafiyu, uwe Salafiyu, samahani, Hambaliyu, hizi zote ni asabia. Sisi ni Waislamu, Muhammadiyun ndio jina letu. Kama wataka jina jiite mimi ni Muhammadiya, mimi ni mutawassitu, ndio jina lako hilo, sio Salafia wala Hanafia wala Hambalia wala Shafiia wala Demaia wala Dawiia wala Mashelsheliia wala Ujingaia. Pana hapo. Hivyo vyote ni vya asabia, vya ujinga ujinga, wanaleta Mayahudi kuja kutuvuruga tu, hakuna chengine. Sisi ni Waislamu Muhammadiyu, sisi ni Waislamu almutawassituna, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Tumetuita hivyo Allah jalla jalal. Vikundi vikundi vya mpira hivi havitusaidii chochote. Laisa minna, si katika sisi, asema Mtume, man daa ila asabia, awaitaye watu kwenda kwenye asabia yake. Walaisa minna man daa man mata ala asabia, si katika sisi atakayekufa katika asabia. Mpaka mtu anakufa, amekufa, basi asabia yake ndiyo, sio Waislamu wote, asabia yake ndiyo. Akifa mtu wa asabia fulani, utaona wenyewe wanavyoshughulika na kuyafanya yale lazima walioyapanga wenyewe wafanye. Allah akbar. Faqala Rasulullah, Mtume akasema tena, dauha, acheni upumbavu huu, acheni, fa innaha muntinatun, unanuka.
Una harufu mbaya, utavuruga jamii. Pahali pakinuka twafanyaje? Tunafumba pua tu, yatosha tu kufumba pua. Tunafanyaje? Tunakimbia, eh? Hapa akatokea mtu yule mwenye harufu hasa mbaya aliyevimbiwa jana, akaiharibu hewa hii. Tutatoka msikitini. Twafarikiana, eh? Huyu kaenda huku, huyu kaenda huku, tunafarikiana. Kwa sababu gani? Pametokea uvundo, na Mtume anasema al-asabiyatu muntina, inanuka ni uvundo. Acheni kuita watu kwenye vikundi vyenu. Tunachotakiwa ni kuupeleka Uislamu mbele. Popote mtu alipo afanye kazi ya kupeleka Uislamu mbele. Si asabia yako, si msimamo wako, si taratibu zako. Fastaqim kama umirta, kuwa na msimamo ulioamrishwa, usitengeneze msimamo wako. Sawa. Nafikiri hatuimalizi shekhe. Yakfi, eh? Haya, tutakuja kuondokea hapo mbele basi. Tuweke alama. Hiki kitabu kina darasa nyingi, kwa hiyo tuweke alama tusije tukapotea. Kuna mtu hajaelewa? Yupo? Wapi? We kitabu huna hujaelewa wapi sasa? Au hayo uliyosikia?
Hapo kwenye mfumo wa kuachia mikono vipi tunavyochofanya?
Mahali pake. Subiri kwenye darasa za fikihi huko. Si nasomesha fikihi hapo? Hawajasomeshwa? Nasomeshwa, eh? Basi shehe, samahani, subiri kwenye darasa za fikihi huko. Utakuja utaona. Hizo ni mambo ya ikhtilafu, eh? Kwa hiyo utakuja utaona huko mbele ni kwa nini watu wanafanya hivyo, kuachia mikono. Si katika jambo limesihi katika Uislamu. Lakini zaidi fuatilia darasa za fiqhi. Mimi nasomesha usuli da'wa, tauhidi ya usuli da'wa ndio naisomesha mimi. Kwa hiyo tusiingie kwenye vitu vingine, ni mifano tu hiyo nimepiga. Sawa? Na kuna mwingine hajafahamu? Mafahamu sana. Allah. Hata mimi nimefahamu. Maana shekhe wetu ni huyo, Abdul Karim Zaidan ndio shekhe wetu. Mimi nimeelewa, na nyinyi kama mmeelewa, tuyachukue haya aliyotufundisha tukayafanyie kazi kwa uzuri zaidi. Barakallahu fikum wa alaykum wa jazakumullahu khair. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun salim, alhamdulillahi.